Mungu kwa kupata ushindi huu. Ilikuwa ni ushindi muhimu sana kwa sababu timu yetu imekuwa haifanyi vizuri kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo pressure imekuwa ni kubwa kwa wachezaji, pressure ni kubwa kwa viongozi na pressure ni kubwa kwa mashabiki wa Simba Sports. Ukifungwa ama ukipata sare dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, maana yake pressure inaongezeka maradufu zaidi, kwa sababu Mtibwa hali yao ni dhofli hali. Sasa mtu dhofli hali naye akikufunga ama akipata sare, maana yake ni kwamba utamfunga nani wewe tena? Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu leo kupata ushindi kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa, kwa ajili ya kurejesha morali ya kikosi, kurejesha morali ya mashabiki. Na sisi kama Simba Sports Club tunao furaha kubwa ya kupata ushindi. Kwanza tumeumisi ushindi, muda mrefu hatujapata ushindi. Kwa hiyo tulikuwa tunauhitaji sana ushindi. Lakini vile vile ushindi wa leo ulikuwa ni muhimu kwa ajili ya wachezaji na wenyewe wajisikie. Unajua wachezaji wasipopata matokeo mazuri, wao ndo watu wa kwanza wanaoathirika. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa ajili wachezaji sasa na wenyewe waanze kujisikia vizuri. Lakini muhimu ushindi wa leo kwa sababu sisi ligi hatujamaliza. Katika ligi hii bado kuna kitu tunakitafuta, na nacho ni kushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Na ili ushiriki ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, lazima ushike nafasi mbili kati ya hizo moja. Aidha uwe nafasi ya kwanza ama uwe nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba Sports Club tunaendelea kupambana kushinda mechi zetu zote ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Ndio maana tunaingia katika mechi kama hizi tukiwa serious kweli kweli kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi ili mradi tuweze kusecure nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Bi mkubwa, naomba kifurushi. Tuendelee na maswali.
Sawa. Kwa kauli zako ni kwamba kama ubingwa ushatema hivi, unasubiri sasa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa na sio ubingwa tena wa ligi kuu.
Nafasi ziko mbili za kupigania, aidha ya kwanza ama ya pili. Lakini muhimu ni kwamba tunahitaji nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa hiyo kwenye kuipigania nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, hapo ndani yake ndo unapigania aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa hiyo tutakayoipata hapo, ili mradi itatupa tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, itakuwa ni ahlan wa sahlan.
Semaji, ubingwa mmeutema?
Ubingwa ni mgumu. Ukiangalia gap la pointi lililopo na ukiangalia spidi ya mpinzani wetu na ukiangalia na ubora aliokuwa nao hivi sasa. Unajua ukiangalia unaishi naye hadondoshi pointi kama ambavyo wewe unadondosha. Kwa hiyo unakiri ya kwamba ubingwa ni mgumu, lakini kwa kuwa tumesalia na mechi 8 mkononi, tunao wajibu wa kushinda mechi zetu ili baada ya mwisho hapo tuone ngoma imekuwa ngumu ama tumeambulia kitu gani.
Mgunda ni kama amewashusha pressure hivi kwa mwenendo takia mechi ya kwanza dhidi ya Namungo.
Ya, yule mama yuko hapa, nimemwagiza karanga mbichi, mihogo pamoja na karoti. Tushtue kidogo
Mambo sawa.
Umeona bana eh?
Eh.
Mwalimu Mgunda ni kama ni wale watu wanaotuliza mawimbi. Mwalimu Mgunda. Tulichafuka hapa katikati, bahari ya Simba Sports ilichafuka, mambo yalikuwa hayaendi vile ambavyo tunataka yaende. Mtu pekee wa kuja kutuvusha kwenye kipindi hichi ilikuwa ni Pep Guardiola mnene, Mwalimu Juma Mgunda. Na sisi tulifahamu ama tunafahamu ubora na uzoefu aliokuwa nao. Msimu uliopita, nirudi nyuma kidogo, Simba Queens hawakuwa vizuri, tukahitaji msimu huu tupate ubingwa. Ili tupate ubingwa tukaamua kumpeleka Mwalimu Juma Mgunda kule. Tuliamini kwa uzoefu na ubora aliokuwa nao atatuliza mawimbi ya Simba Queens na hatimaye kurejesha ubingwa wetu. Na hilo limeonekana. Simba Queens anakaribia kuchukua ubingwa katika ligi ya wanawake. Kwa vivyo hivyo kwa upande wa wanaume huku mambo yalikuwa hayako sawa sawa. Tunafanyaje sasa hapa? Tunaye mtuliza mawimbi Pep Guardiola, Mwalimu Juma Mgunda. Na kweli tangu amekuja pressure imetulia ndani ya kikosi. Mwalimu Juma Mgunda sio tu kocha, lakini ni mzazi, ni mlezi, ni baba. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo kuna wakati Anazungumza na mchezaji mmoja mmoja kumweleza kitu gani anapaswa kufanya. Na wewe angalia, chunguza, mchezaji akifunga goli, mtu wa kwanza kumwangalia ama kumkimbilia ni mwalimu Juma Mgunda. Ni kwa namna gani unajua tulikuwa na pressure kubwa sana Simba Sports Club. Wachezaji walikuwa wanahemea juu juu, hali ishakuwa tete. Sasa ulihitaji mwalimu kama Juma Mgunda kwa ajili ya kuwatuliza watu, kuwaambia wachezaji kwamba tulieni, hii ni hali ya kawaida, tulizeni pressure, muendelee kufanya vizuri. Mkikaa kwa pressure mna hatari ya kuharibu zaidi na pressure itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwana saikolojia Pep Guardiola, Juma Mgunda, na of course amefanya vizuri. Sasa hivi umeona wachezaji wametulia, anayepewa nafasi anacheza vizuri, na tumeona mwalimu Juma Mgunda anawaamini vijana. Tumemwona Balua katika mechi iliyopita amecheza vizuri, amefunga. Tumemwona Ladack Chasambi na amerejea kwenye kikosi, lakini vile vile tunamuona Karabaka, tunamuona Duchu anaingia anacheza, Izo Mwenda anaziba katikati fresh yani. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwalimu Juma Mgunda amekuja kutuliza mambo, na sasa jahazi la mnyama linakwenda vizuri. Tukiangalia mechi zetu 8 za mwisho hizi tunapata kitu gani bora?
Benchika ni kama alikuwa anawasilibia hivi, kwa sababu ilikuwa inaonekana usajili mliofanya kama mbovu, lakini Mgunda hapa anaonyesha kwamba vijana wamo.
Benchika ni mwalimu mzuri sana. Hatujaongea tangu ameondoka eh? Okay. Sijasema kitu eh? Buku wacha niweke. Mama aleti karanga zile. Tushtue kidogo. Kifurushi. Na nikitafuna hicho usinikalie karibu binti. Benchika ni mwalimu mwenye hadhi ya juu sana.
Ndio.
Ni hatujaongea muda mrefu tangu dabi hii.
Ndio, ulinikimbia pale.
Au kuniona tena pale. Eh?
Ulinikimbia pale.
Ulichelewa, mimi naondoa gari, wewe ndo unafika. Mngeniwahi pale, tungetia maneno.
Ulituashia taa tu.
Taa malaki mnipishe.
Aseme kwamba niko nyumbani msinitafute kimya.
Bado. Mwalimu Benchika ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu sana. Na tangu hii Tanzania imepata uhuru, kabla ya mpira wa Tanzania umeanza kuchezwa tangu enzi za mkoloni. Sasa kuchukua zile enzi za mkoloni kujumlisha na hii tangu Tanzania imepata uhuru, hatujawahi kupata kocha mkubwa mithili ya Abdelhak Benchika. Ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno. Kumpata mwalimu yule ilikuwa ni kazi kubwa na kazi ngumu kweli kweli, ambayo ilifanywa na mwekezaji wetu na rais wa heshima Mohamed Dewji Tajiri. Sasa tukampata mwalimu Abdelhak Benchika.